Hivi ndivyo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyowasili katika kijiji cha Malangali, kata ya Tindiga, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, baada ya kuibuka vurugu katika kijiji hicho kati ya wakulima na wafugaji, vurugu ambazo zinadaiwa kusababishwa na baadhi ya wafugaji kuingiza katika mashamba ya wakulima, kisha wakulima nao kushikilia mifugo ya wafugaji. Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka anafika katika kijiji hicho na hapa anatoa msimamo wa serikali, ambapo amesema kuwa baada ya kutokea kwa changamoto hiyo tayari serikali inawashikilia watu 12 huku watu 8 wakiendelea kusakwa ambao wanadaiwa kuwa ndio walioanzisha vurugu hizo. Kutoka hapa katika kijiji cha Malangali, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Tuna wiki moja hapa Malangali imekuwa sio shwari. Sio shwari vipi? Nilikuwa nikipata malalamiko mara kwa mara kutoka kwa upande wa wafugaji wenyeji. Baadhi yao walikuwa wakifika kwenye maeneo ya senta hapo, wanatokea vijana wakitumwa na watu wakubwa wazima kuwaambia nyinyi hamna nafasi hapa, hamtakiwi. Mara ya kwanza na ya pili nikaamini kweli hilo tukio lipo. Nikaongea na mtendaji wangu wa kijiji, tukaona kwa hali hii mbele inaweza katokea kitu kibaya. Cha kufanya sisi tukatoa taarifa kata, mtendaji kata tukamuomba atuletee mkaguzi wetu wa kata polisi afande Mkodo aje atoe elimu ya uraia, na kweli alikuja juzi ametoa hiyo elimu kwamba tupendane, tuache vurugu, lakini baadhi ya watu hawakumuelewa. Akiwa anasema hivyo, wengine wanasema la nini, yani kama kitu kuzomea. Kwa kitendo hicho mimi nikaamua tena jana tufanye kikao cha halmashauri ya kijiji kuangalia hilo tukio ambalo sisi tuliamini anayekuja anakuja kutoa elimu anatosha, lakini bahati mbaya baadhi ya watu hawakumuelewa. Nikiwa na wajumbe wangu wa halmashauri ya kijiji, baadhi yao walikuwa wenye viti watatu wananisubiri mimi nipate chakula tuje kwenye kikao hapa ofisini. Mara akaja kijana wa kwanza akasema, mwenyekiti, kuna watu wanapigana pale mitaa ya ofisini. Nikamuuliza nani, akasema pale watu wa Malangali na wafugaji wanakimbiza ng'ombe, wanakata na mapanga. Bado hatujakaa sana, kaja mwingine tena na baskeli, anasema mwenyekiti, watu wanakuja wengi kweli huko. Dakika kama mbili wamefika vijana zaidi ya 20 na watambua, pamoja na mjumbe wangu wa serikali. Walipofika pale nikamwambia, bwana vipi mjumbe wangu? Yeye tu ndio nilimuona kama anaweza kawa kiongozi wa msafara kwa sababu ni kiongozi wa serikali. Bwana vipi? Akaniambia, bwana, wananchi sasa wameamua mimi nifanyeje? Kuna nini? Sisi bwana tunataka twende tukauane na nani? Na wafugaji wa Masai. Nikamwambia aisee, mimi sitoi hiyo baraka ya kwenda nyie kupigana. Vinginevyo kama mtaenda na hapa nimewaona, nitawataja mmoja mmoja kwa lolote litakalotokea. Hapo nikaanza tena kutukanwa, nikadharauliwa sana. Lakini baadaye wale vijana ambao walifukuzwa eneo hili hapo hilo, walipofukuzwa hapo na wao walikimbia wakaenda kuita vijana wenzao wa kifugaji. Baadaye tena ikaja taarifa nyingine, bwana, sasa hivi tayari mapigano yameanza, watu wametoka pale upande wa nyumbani kwangu, maana watu walitoka hapa center hapa walikuja kule nyumbani kwangu napoishi mimi. Walipofika pale, baada ya kuona wenzao naye wanatokea pale, wakaanza wengine kuondoka.
Mimi nikatishiwa sana, lakini sikutaka kufanyaje kurudi nyuma. Mimi nikasimama hivi kwa sababu nilitaka amani.
Na jana niliwaambia hawa vijana, msizani kwamba hawa vijana wa Kimasai wanaogopa kuja huku kuleta ng'ombe, lakini sisi kama viongozi tumeambia kwanza stop mpaka watu wamalize kutoa mazao yao, ndio baadaye tutaangalia. Sisi kama viongozi tutaangalia mazingira yakoje, kama yanaruhusu basi, na kama hayaruhusu hatuhitaji kuingiza ng'ombe sasa hivi hapa. Sasa hicho kikundi cha vijana jana sasa ndio imetokea nani tatizo kubwa. Wakaja tu wakakuta ng'ombe hapa kwenye nani, wanachunga chunga mazao. Sasa hivi hapa hakuna, yameisha, watu wameshavuna mazao yao. Watu wengine wakulima wenye nani, wenye roho yao wakatia moto mashamba yao. Kwa hiyo ng'ombe tu zilikuwa zinapita ziende mtoni. Mara ikatokea hilo kundi linaloshawishiwa, wakatokea wakaanza kuwavamia wale vijana wachungaji, wakawapiga, wakawakata mapanga, wakakata na ng'ombe mapanga, wakachukua na ng'ombe wengine. Sisi hatujui zilikoelekea hizo ng'ombe, wanajua wao wenyewe. Na baadaye wale vijana walivyokimbia, hilo kundi likaanza kufukuzana mpaka wametukuta sisi tulikuwa tumekaa kwa mwenyekiti kule Mbuyuni. Hilo kundi limekuja limefika mpaka pale. Sasa vijana wakataka kuogopa kukimbia, tukabaki wazee wanne, mimi, Sapetu, nani Mbamai na Musa. Tumebaki kama wanne. Tukasema sasa mimi leo ndio, nikasema sasa mimi leo ndio na mwisho wa maisha yangu, kwa sababu siwezi kukimbia. Na hawa ili kundi ni kubwa, wamekuja na majembe, mapanga, mashoka na miti ya mbazi, mipini ya jembe. Wamekusanyika watu zaidi ya 100. Wakafika pale. Mimi na wenzangu tukasimama. Mwenyekiti alikaa kwenye kimvuli chake, mimi na wenzangu nikasimama. Wale vijana wangu walipoona kwamba nimesimama hatukukimbia, vijana wote wakarudi. Nikaambia tutulie. Mwenyekiti hapa alikuwepo na baadhi ya wajumbe na wana Malangali nani wana Mbuyuni wote walishuhudia hilo tukio. Nikaambia wale vijana, msifanye chochote, nyie tulieni, waanze sasa. Wakianza kurusha silaha na sisi tujibu. Bahati nzuri Mungu si Asumani, hawakuweza kurusha hizo silaha. Wameona sasa sisi tumejipanga vizuri. Lakini baadaye wakaanza kugeuka wakarudi. Vijana, kuna ng'ombe zilizuiliwa hapa na wamekatakata mapanga. Vijana wale nikaambia, fateni hao ng'ombe mkawachukue, lakini msimguse mtu wala msiende kwenye mji wao. Nye mchukueni ng'ombe rudini. Na wale vijana wakawa wamenitii, wakaja wakachukua ng'ombe pale wakaondoka. Lakini vijana wakaenda kukaa kule. Wakasema, mzee, sisi tunaenda kufanya kazi. Nikamwambia hapana. Namshukuru Mungu, hawa vijana wangu wamekuwa na utii, wamenitii, wameniheshimu. Na baadaye wakakusanyika kule. Kaambia kaeni huko huko ili hawa watu wasiende kuvamia kwenye manyumba yetu huko. Kule kuna watoto wa kina mama na watoto wadogo, kaeni huko huko. Bahati nzuri tulishapiga simu kwa polisi, na polisi hawakuchukua, hawakukaiwa, waliwahi kuja. Tukaungana nao, tumekuja kuangalia hao ng'ombe waliokatwa katwa, tukarudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hali ilivyo ndivyo ilivyo, na Mungu ameingilia kati. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema yake. Hii ni neema, mpaka tukio limefanyika la namna hiyo alafu mtu hakufa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amekuwa na nia nzuri na Malangali, kwa sababu haijawahi kutokea hata siku moja. Mimi nimezaliwa hapa Malangali na sasa hivi ninayo miaka 54 hapa Malangali. Ni mzaliwa hapa. Hawa vijana wengine wamezaliwa na mimi, wengine humu nirika wa wale niliowazaa. Na hatujawahi kuinuka kundi la wafugaji na wakulima kupigana, haijawahi kutokea hiyo. Na tunaomba Mungu iepushe, iwe hii ya mwisho, isije ikajirudia. Na serikali inatakiwa isimame ili jambo hili lisirudie.
Nataka niwaambie kila aliyehusika kwa namna moja ama nyingine, tutahakikisha kwamba mkono wa sheria unamfikia, kama si jana leo, kama si leo kesho. Tutamtafuta hata akiwa shimoni, ili aende akajibu tuhuma zinazomkabili. Haiwezekani, haiwezekani Watu 21 ndani ya kijiji hiki chenye watu zaidi ya 4,000 sio 8,000 wakatake kutuletea uvunjifu wa amani. Haiwezekani. Na nataka niwaambie, serikali iko macho, haijalala wala haijasinzia wala haijaenda likizo. Hili ninalolizungumza sio kwa Malangali tu. Hali ya kuhakikisha kwamba amani, umoja na mshikamano tutahakikisha tunaisimamia kwa Kilosa yote kwa ujumla wake. Sasa Malangali mmeanza na hapa itakuwa ndio mfano. Tumekamata watu wangapi jana? Tumekamata watu karibia 7 si 12. Tunawatafuta wengine wanane waliohusika na vurugu za jana. Na mimi nataka niwaambie, awe mkulima, awe mfugaji, awe sijui nani, kila aliyehusika kwa namna moja ama nyingine, tutahakikisha kwamba amesema vizuri naibu kamishna, tutamfikia.
Kwa ule uhalifu uliofanyika, iwe jana au kabla ya jana, usioshughulikiwa, nitamwelekeza aliyemwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro, tuhakikishe wahalifu wote kwa pande zote. Wewe kama ni mkulima, kwa uelewa wako na utashi wako uliamua kufanya huo uhalifu ulioona kwamba wewe ni kurudisha ile hasira ulionayo, utakamatwa. Wewe si ni mfugaji uliyefanya uhalifu ukiamini kwamba wewe uko juu ya hicho unachokifikiria, utakamatwa. Na kama mko hapa, iwapendeze mjitokeze ili tuweze kuandamana pamoja, tukaongee pamoja. Ukiona haifai, tutakufikia tu, wala usihangaike. Tutakufikia tu. Tutahakikisha kila mmoja anagusa mkondo wa sheria. Yaani haiwezekani eti mama zetu watembee kwa mashaka ili weje nchi huru hii.